Hello guys, mambo vipi? I hope wote mko poa. Okay guys, so nataka kuzungumzia vitu vitatu ambavyo nini? Leave in conditioner, protein deep conditioner, moisturizing deep conditioner. Hivi ni vitu vitatu ambavyo vina kazi tatu tofauti kwenye nywele. Sema ni nini? Hii inafungua ngozi, inafungua pores za kwenye ngozi yako na kufanya nywele yako iwe moisturize, iwe laini na kuruhusu ngozi yako kufunguka ili ukiweka treatment zingine za nywele ziingie kirahisi. Lakini hii inaenda kurepair nywele yako na kurekebisha nywele yako na kuifanya nywele yako irudi katika ubora ule ule. So watu wengi mnatumia hii deep conditioner na mnalalamika, nafanya steaming kila siku lakini nywele yangu kwa nini bado inakatika? Ni kwa sababu steaming ya kawaida sio kazi yake kurepair nywele yako. Protein ndio inafanya kazi ya kurepair nywele yako na ngozi yako ya kichwa na kurudisha ngozi yako katika hali ya kawaida. Kwa sababu unapoweka dawa kwenye nywele, jua unaiua protein. Sasa tunairudishaje protein? Tunairudisha kwa kuiweka protein deep conditioner na sio kwa kufanya steaming ya kawaida. So hizi zote unatakiwa uwe nazo kwa sababu hii itakuruhusu ngozi yako ya kichwa kufunguka kirahisi, ili unapotumia hii iingie kirahisi, na utakapotumia mafuta mengine ya nywele pia yaingie kirahisi, yale mafuta ya kukuza nywele, mfano hair growth oil inakuwa inaweza kukufanya nywele yako inakuwa haraka na inakuwa vizuri kwa urahisi zaidi. Moisturizing deep conditioner, kwa jina lingine steaming ya kawaida, protein deep conditioner au protein treatment. Hii inaitwa leave in conditioner. Hii leave in conditioner wengi huwa mnaichanganya na moisturizing deep conditioner, hii steaming ya kawaida. Guys, hii inaipa nywele unyevu muda wote. Haya, hii nilisema ukitumia unakaa nayo baada ya lisali moja au nusu saa unaosha na maji ya kawaida bila shampoo. Lakini hii ukimaliza kutumia hii unapaka hii. Hii hauoshi, unaipaka then unaiacha kwenye nywele yako. Ndio maana inaitwa leave in, iache ndani. Penda nywele yako, msichana upendeze. Bye guys.